Bwana Kefa Chengula, mambo vipi bwana?
Bana safi, habari ya uzima.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, kuna mambo mengi kweli kweli yamejitokeza kuhusiana na klabu yako Young Africans, hususani baada ya mwandishi wa habari Meena Ally kumuonyesha video ya goli la Clatous Chota Chama alilolifunga katika dabi ya Mei 3 dhidi ya Jiji klabu yako Young Africans siku ile pale Meja Jenerali Isamuhyo alipomwonyesha Rio Ferdinand goli lile bwana limezua taharuki kweli kweli. Tumeona hata afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe ameonekana kuto kufurahishwa na baadhi ya mashabiki wenzako wa Young Africans. Kwa upande wako bwana, unalizungumziaje hili la Meena Ally kabla hujaanza kuzungumzia masuala mengine?
Kwanza mimi ninachotaka kusema ni kwamba hapo makosa yamefanyika kwa msemaji wetu wa klabu ya Yanga kwa sababu amempa mileage isiyokuwa na mantiki yoyote huyo Meena Ally. Kwa sababu Meena Ally mimi nimemfahamu baada ya Ally Kamwe kwenda kumfanyaje, kwenda kumwataki. Maana yake isingekuwa Ally Kamwe kwenda kumwataki huyo Meena Ally, yawezekana hata Meena Ally Meena Ally.
Meena Ally. Meena Ally.
Yawezekana hata sisi wenyewe tusingemfahamu kwa sababu mimi nimemfahamu yule mwandishi wa habari baada ya Ally Kamwe kwenda kumwataki. Kwa hiyo mimi ni kwa sababu gani? Mimi kwa kwanza alichokifanya huyo mtangazaji, huyo mwandishi wa habari wa michezo, mimi nataka kusema hakutoka nje ya mipaka yake. Kwa sababu yeye ameenda kuripoti swala ambalo linahusiana na nini? Na michezo. Kwa sababu lile goli ukiangalia namna lilivyofungwa ni goli zuri, huwezi kulikataa. Ukilikataa lile goli la Chama, otherwise basi uamue tu kujizima data. Lakini lile goli huwezi kulikataa. Na yeye Meena Ally ameona kwa yeye kama yeye kwa alivyoliona lile goli na kwenda kumhadisia Rio Ferdinand, kwake yeye ina impact. Na impact yake ni kweli Rio Ferdinand ameiona ile mechi, kwa sababu leo mitandao ya kijamii ukizungumza Instagram, Facebook na WhatsApp, mitandao yote hiyo hiyo ni mitandao ya kidunia. Kwa hiyo kile kitendo cha Rio Ferdinand kuliona lile goli limempa mileage kwanza Chama, limeipa mileage klabu yao ya Simba, kwa sababu duniani kote saizi wameshaona. Huwezi kumhoji Rio Ferdinand kwenye vyombo vya habari eti tukajua Tanzania tu, haiwezekani. Kwa hiyo dunia imeshaona. Kwa hiyo hilo jambo cha kwanza kabisa limeitangaza nchi yetu, cha pili limeitangaza labda klabu yao ya Simba, cha tatu labda imempandisha yeye mwenyewe huyo mtangazaji kutoka pale alipo kumpandisha juu, kwa sababu nimemwangalia kwenye mitandao ya kijamii sasa hizi alikuwa na post ya kiposti jambo lake, watu wanaangalia tu 3,000 2,000.
Na hata jana klabu ya Simba ilimpa mgeni maalum, mgeni rasmi kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Nimeona yeye ugeni rasmi, ugeni rasmi ni kwa sababu gani? Kwa hiyo tunahitaji waandishi wa habari creativity, kama hata wewe Mnyasa na kuomba uwe creativity kama Rio Ferdinand. Nenda kamuoje Rio Ferdinand, kamuonyeshe magoli anayofunga Allan Okello. Kwani ni dhambi bwana Mnyasa?
Sio dhambi bwana.
Sio dhambi. Nenda kamuonyeshe Rio Ferdinand lile goli ambalo amelifunga Allan Okello ambalo mpaka Metacha Mnata amefanyiwa sabu. Kwani ni makosa? Sio makosa, inatakiwa nini? Ubunifu. Kwa hiyo Ally Kamwe umempa mileage yule dada isiyokuwa na msingi. Mimi namfahamu Meena Ally kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa na followers 3,000 sio 2,000. Sasa hizi followers wa Meena Ally wamefika 800,000.
Meena Ally.
Meena Ally wamefika sole, kwa sababu jina la mtu ndio litamka kama inavyotakiwa. Ukikosea unaweza kupelekwa mahakamani. Sole Meena Ally. Kwa hiyo amempa mileage isiyokuwa na nini? Isiyokuwa na mantiki yoyote. Leo Meena Ally, nitajitahidi jamani. Meena Ally ana followers 800,000. Akati alikuwa na watu 3,000. Ni kwa sababu gani? Ally Kamwe umempa mileage isiyokuwa na mantiki yoyote. Rio Ferdinand yeye hajui siasa za Tanzania, siasa za mpira wa Tanzania. Yeye amefika bana anazungumza jambo la kawaida na ni kweli goli ni zuri, lakini yeye alifikiri anazungumza kitu cha kawaida. Kumbe anakuja kufanyaje? Kujikomiti.
Lakini hebu Kefa tusubiri.
Yeah.
Wewe kwa upande wa goli ni zuri sio zuri?
No doubt. Na yani kama anakataa anakataa mdomoni, lakini moyoni huwezi kulikataa lile goli, unalikataaje? Acrobatic, nenda mimi labda acrobatic. Magoli kama yale duniani ni machache. Amewahi kufunga Cristiano Ronaldo, nimewahi kumuona amefunga Ibrahim Hajibu Migomba pale akiwa anacheza ile mechi, nakumbuka ilikuwa ni ya Mbao, I think Mbao dhidi ya, kama sio Mbao basi ni Biashara. Pale pale akiwa anacheza Yanga. Ibrahim Hajibu Migomba amewahi kufunga goli la acrobatic, amekuja amefunga Chama, amewahi kufunga Ibra Kadabla, amewahi kufunga Oliver Giroud. Ni magoli ya kidunia.
Kafunga na Sako Pape Osman Sakho.
Pape Osman Sakho amefunga goli kama lile. Kwa hiyo yale magoli ni magoli ya kidunia. Ukiona mtu amefunga goli kama lile, cha kwanza kabisa lazima umpe saluti. Kwa hiyo mimi Clatous Chota Chama, cha kwanza kabisa nampa saluti. Ni goli zuri. Amefunga goli zuri, na sisi mashabiki wa Yanga, of course ukishakuwa mashabiki wa Yanga linakuuma. Mimi mwenyewe nalizungumza tu mdomoni basi tu kama kuzungumza, kwa sababu ni fact, itabaki kuwa fact, lakini moyoni linaniuma. Umeona? Linaniuma, ni goli zuri. Hatuwezi kulikataa, otherwise unalikataa, una sababu zako binafsi. Kwa hiyo mimi mwenyewe Meena Ally kulizungumza vile Alizungumza, lakini kwa sababu mpira wetu umekaa katika engo za kisiasa, basi limeleta taharuki, na end of the day hata ile tour ya Rio Ferdinand imeonekanika kama imejiingiza kwenye siasa za kimpira, kitu ambacho si kweli. Na ndio maana hata waziri mwenye dhamana amesema jamani, hili swala tusililete huku, na yawezekana hata Rio Ferdinand baada ya kujitokeza lile swala, yawezekana walimdirect, hata waandishi wa habari yawezekana wamepigwa marufuku kwenda kumhoji, na kama wamepigwa marufuku yawezekana yeye kama yeye labda wamemwona bana, wewe kinachotakiwa sasa hizi ni kupelekewa tu maiki basi, lakini kwenye kuhojiwa inaonekana wamempiga marufuku, kwa sababu leo akienda huyu akazungumza hili, watajitokeza mashabiki wa Simba watasema, bana wewe ulikuwa beki mvunja kuni bana, beki alikuwa Nemanja Vidic bana. Leo nimemwona sitaki kumzungumza kwa ubaya, mimi shabiki wa Manchester United na nimeanza kuangalia mpira tangu 2003 mipira ya Ulaya. Ni shabiki wa Manchester United. Ukizungumza mabeki bora Ulaya, mimi shabiki wa Yanga, whatever alichokuzungumza msemaji wangu Ally Kamwe, kwa sababu sio jambo lolote analozungumza Ally Kamwe limeshakuwa ni sheria au ni msaafu au ni neno la Mungu kama libadiliki au tulifuata kama ilivyo. No, ni mtu, ni binadamu, ametoa msimamo wake, na sisi kama wanachama au kama shabiki naweza nikatoa msimamo wangu katika mabeki bora duniani wa kuwahi kutokea kwenye ligi ya Uingereza na kwa Uingereza kwa ujumla, na beki gari huyo Virgil van Dijk, wanasema beki bora duniani gari, lakini beki bora kwa wakati huo alikuwa ni Rio Ferdinand, na ninazungumza mabeki bora kipindi hicho, unamzungumza,
Kwa hiyo unapingana na Ally Kamwe.
napingana kwa na Ally Kamwe kwa fact, umenielewa? Napingana kwa na Ally Kamwe kwa fact, sio kama msemaji. Usemaji ni cheo chake abaki nacho kama vile vile. Napingana naye kwa fact. Kwa sababu gani? Nazungumza Rio Ferdinand ndo alikuwa ndo captain wa timu ya Uingereza mbele ya John Terry, umenielewa? Na kubakia nakwambia hizo beki tema mate chini, umenielewa? Beki kweli, umeona? Mbele ya wakina nini, wakina John Terry, Tim Cahill, sio kina nani, yeye ndo alikuwa ndo nani? Yeye ndo alikuwa ndo team captain. Umeona? Team captain mbele ya Frank Lampard, mbele ya Wayne Rooney, umeona? Mbele ya Steven Gerrard, umeona? Yeye ndiye alikuwa nani? Ndio team captain. Hivi mtu kama huyo unapewaje captain wakati wewe ni mvunja kuni? Ndo nakuuliza Mnyasa, unakuwa ni captain mbele ya Lampard, unakuwa captain mbele ya Steven Gerrard, unakuwa captain mbele ya Wayne Rooney, unakuwa team captain mbele ya yule namba 9 alikuwa nani? Yule namba 9 wa kipindi kile. Nani? Nitamkumbuka. Sasa watu kama hao Mnyasa, watu kama hao nimekutajia watu kama hao, na huyo beki ni team captain, na sio team captain kwenye timu ya Uingereza mpaka timu ya Manchester United, mbele ya Cristiano Ronaldo, mbele ya nani, Edwin van der Sar, mbele ya mtu kama Giggs, mbele ya mtu kama nani yule fullback Ashley Young, umeona, mbele ya De Gea, umeona, mbele ya Baba Tovu, yeye alikuwa ndo team captain. Mtu kama huyo unamwambiaje ni mvunja kuni? Mbele ya huyo huyo ambaye wao wamemsifu, wamesema Nemanja Vidic ndio alikuwa ndo beki mzuri. Sasa Nemanja Vidic kwa nini hakuwa team captain kama alikuwa ndo beki mzuri kuliko Rio Ferdinand? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hizo ni siasa tu za sungura, sizitaki mbichi hizi. Sungura alivyofika porini akazikuta ndizi zilizoiva, akazirukia, akashindwa kuzifikia. Alivyoshindwa kuzifikia akasema sizitaki mbichi hizi. Tuseme tu ukweli kwamba kile kitendo cha Rio Ferdinand kulisifia goli la Chama, sisi mashabiki wa klabu ya Yanga limefanyaje? Limetuuma. Na ni kweli mimi hata Kefa Chengula limeniuma ile goli la Chama, mimi hata kuliona, yani huwa natamani sio atanifanyaje. Kwa hata mimi na Ari, mimi nimemsifu, lakini kwa upande mwingine inaniuma, yani yule dada simtaki hata kumuona, lakini kwa sababu amezungumza fact yake, fact itabaki kuwa fact, goli ni nzuri, umeona. Na kusema Rio Ferdinand ni mvunja kuni, unaweza kusema ni mvunja kuni tu kwa sababu zako binafsi, lakini mimi Ferdinand ni mmoja kati ya mabeki bora duniani na ni mmoja kati ya mabeki gari duniani. Nenda kawauliza wachambuzi wakina nani yule, wakina Kashasha alishafariki RIP. Kuna yule dabu mzee alikuwa Channel 10, alikuwa anapenda sana ni Dr. Liki. Kwanza Dr. Liki ni mbali sana huko. Tunamzungumza watu wazito sana hao. Tuwazungumza hata au wakina mzee wa Jambia.
Au mzee Jambia umtaki bana, au mzee Jambia umtaki. Labda mzee Jambia, labda Mnyasa umtaki. Labda kama umtaki.
Mimi sina shida naye.
Una shida naye.
Mimi sina shida naye.
Hadi ukimuuliza mzee wa
Labda unatuma ujumbe.
Simtumi ujumbe. Hata kama ukimuuliza mzee wa Jambia, ukiwauliza statistics za hao watu, wanakuambia kabisa Rio Ferdinand huko nyuma amewahi kuwa beki ghali kama alivyo Virgil van Dijk, alikuwa ndo beki ghali. Ndivyo ilivyokuwa kwa kipindi hicho kwa nani? Kwa Rio Ferdinand. Kwa hiyo Rio Ferdinand tumpe heshima yake, tusimvunjie heshima. Yaani kumwandareti au kumshusha hadhi kiasi hichi mchezaji kama yule ni unasema nini? Disrespect. Umeona? Umeona kuna respect na disrespect. Kwa hiyo mimi binafsi nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumpa heshima yake. Ni mmoja kati ya mabeki wazuri, wamefanya makubwa mpaka serikali imemleta hapa. Na ndio maana nasema jamani, hivi vitu tujitahidi. Serikali ingekuwa Simba amemleta, ningesema jamani hapa si kufanyaje kukanyagana, lakini serikali imemleta kwa ajili ya AFCON. Atusaidie, atuonyeshe njia, atupe experience kwamba bana haya mashindano huwa yanafanyikaje, kwa sababu ukishakuwa mchezaji mkubwa kama vile, maana tayari ukishakuwa na experience. Kwa hiyo tumemleta kwa ajili ya jambo hilo. Lakini yawezekana kwa bahati mbaya, bahati nzuri, hazijui siasa za nchi yetu za mpira, amejiingiza kwenye jambo ambalo yeye hakutarajia. Na ndio maana yeye mwenyewe alizungumza Rio Ferdinand akasema, jamani, mimi sijaja Tanzania kwa ajili ya kaji ya siasa, nimekuja kwa ajili ya jambo fulani lililonileta. Kwa hiyo yeye mwenyewe yawezekana kwa upande mmoja au mwingine amejutia, hakupenda, hakutarajia kama lile swala lingefika kwenye level hizo. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumuombea radhi Rio Ferdinand kwa kumvunjia heshima, kwa sababu tuliomvunjia heshima ni sisi mashabiki wa klabu ya Yanga. Hiyo haina ubishi. Tumemvunjia heshima. Tukisema yule ni mvunja kuni ni kumvunjia heshima. Ni mchezaji mkubwa, ana heshima yake, na mitandao ya kijamii ni mitandao mikubwa. Leo msemaji wa klabu ya Yanga ukisema yule ni mvunja kuni, maana yake of course msemaji wa klabu ya Yanga, Yanga inafahamika, inajulikana duniani kote. Umeelewa? Au Afrika nzima inamjua, inaijua klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukishasema huyu mchezaji ni mvunja kuni, maana yake umemshushia hadhi yule mchezaji. Kwa hiyo mimi binafsi tumpe heshima yake. Ni mchezaji mzuri, pamoja na kusema amezungumza jambo ambalo limetuumiza, lakini tumpe heshima yake. Inawezekana yeye naye ni mawazo yake. Ndio maana walisema mawazo huwa hayapigwi rungu. Wazo bora huwa linapingwa na wazo lililo bora zaidi. Sio wazo bora linapingwa kwa wazo lililokuwa dhaifu, hapana. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula namuombea radhi kwa niaba ya msemaji na wanachama ambao wame disrespect huyo mchezaji. Kwa hiyo mimi binafsi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kumwombea Rio Ferdinand kilichomleta Tanzania, akifanikishe AFCON yetu iwe vizuri sana.